Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, utambulisho umetoka hivi punde. Naomba pia niheshimu na kutambua viongozi wote wa meza kuu, viongozi wakuu, lakini pia naomba nitambue uwepo wa viongozi wote walioko mahali hapa wa serikali, taasisi binafsi na wengine, pamoja na wageni wote toka nje ya mkoa wa Dodoma na nje ya Tanzania, pamoja na uwepo wa wanadodoma na makundi toka Dodoma. Mheshimiwa Rais, nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya baraka tena katika mkoa wetu wa Dodoma, lakini kipekee nitoe shukrani sana kwa heshima kubwa ambayo tumepata mkoa wa Dodoma wa kushuhudia tukio hili kubwa la kitaifa kufanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, Dodoma tuko salama na wananchi wanaendelea kufurahia kazi nzuri ambayo umeifanya Dodoma kwa ajili ya faida za maisha yao. Tunakushukuru sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana wote ambao mmetoka nje ya Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Leo mmekuja kwenye dira, lakini mambo mengi Dodoma Mheshimiwa Rais ameyafanya, mpate nafasi ya kuyaona na kuyashuhudia. Uwanja wa ndege unakaribia kuisha, barabara ya mzunguko inakaribia kuisha na mambo mengine makubwa. Karibuni sana Dodoma. Mheshimiwa Rais, naomba pia niendelee kukupongeza wewe kwa kufanikisha jambo hili kubwa la kihistoria katika historia ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, jambo hili limeendelea kukudhihirisha uwezo wako mkubwa wa uongozi, lakini pia uongozi usio na ubinafsi. Kwani jambo hili Mheshimiwa Rais huenda lisikufaidishe wewe moja kwa moja, lakini faida kubwa ni kwa Watanzania. Na umelifanya kwa utashi mkubwa wa kuona Watanzania wanafaidikaje na sio wewe utafaidikaje. Mheshimiwa, tunakupa hongera sana. Mheshimiwa Rais, mnaona kama mnachelewa, mwezi wa 10 sio mbali jamani, tutulie. Mheshimiwa Rais, wataalamu wanasema mpango mzuri unachangia 60% ya mafanikio ya jambo unaloenda kufanya. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, mpango huu ambao unakwenda kuuzindua leo tayari unatuonyesha mafanikio 60% ya utekelezaji wake, kwa sababu ni mpango mzuri. Kazi tunayobaki nayo sasa ni 40% kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Mheshimiwa, tunaendelea kukupongeza sana. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais, wewe umeonyesha uzalendo mkubwa kwa kutekeleza mambo yaliyokuwepo na yaliyokuwa kwenye mipango ya miaka ya nyuma sana. Maanake umekamilisha miradi ambayo mingine ilikuwa imepangwa mwaka 73 ya makao makuu umeiendeleza. Umekamilisha bwawa la Mwalimu Nyerere lililokuwa ni la kihistoria, lakini umeendelea kujenga mji wa serikali na mipango mingine. Mheshimiwa Rais, na wewe tunakuombea Mungu akupe watu wazuri wa kukusaidia kutekeleza mpango huu mkubwa kwa ukamilifu wake, na ubaki kumbukumbu mioyoni kwa Watanzania wote, na vitabu vya Tanzania viendelee kutunza kumbukumbu hii katika maisha yake ya nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, pia nichukue nafasi hii kupongeza wizara na tume ambao wamekuwa pia mstari wa mbele kukamilisha jambo hili kubwa la kimkakati. Lakini nimalizie kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dodoma kuendelea kujitokeza kwa wingi katika matukio ya kitaifa na ya serikali. Mheshimiwa Rais, hawa unaowaona ndani labda ni nusu ya wale walioko nje. Kule nje unapofika labda umewaona, lakini wako kwenye mahema na wengine kwa sababu ya ukumbi wamekaa huko wakisema lazima wakusindikize kwa sababu ya kazi nzuri ambayo umeifanya kwa mkoa wa Dodoma. Wamekuja hapa kukushukuru na kukuambia asante, maana umefanya Dodoma umekuwa sasa si mkoa tu wa utawala, umekuwa ni kivutio cha fursa, Na Tanzania na dunia kila siku sasa makundi yanahamia Dodoma. Tunakushukuru sana na Dodoma, Mheshimiwa Rais. Hapo nje yako makundi mbalimbali, yako watu wanaitwa Mtetezi wa Mama, wako hapa wanaitwa Dodoma na Samia, wako watu wanaitwa Wanawake na Nyerere, wako watu wanaitwa hapa Vijana wa Hamasa, umewasikia kwa uchache wao, wenzao wako nje. Vijana wa Hamasa oe! Wenzao wako nje, lakini hapo wako wanaitwa Wanawake na Samia, wanaosema iwe jua iwe mvua, wao na Samia, pamoja na makundi mengine. Mheshimiwa, hii ni ishara tu kuwa Dodoma wanakufurahia, wanakupenda, wanakushukuru na wako tayari, wanasema Oktoba Samia. Haya, Mungu akubariki sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Dodoma oye!